Hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mstari wa 18. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Nadhani tumeyasikia maandiko haya. Ule mstari wa 18 ambao tumeusoma, unasema tufarijiane kwa maneno hayo. Linakwenda kutokea jambo la ajabu katika dunia hii ambalo halijawahi kutokea na litawashangaza wanadamu, lakini wale wanaosoma maandiko tunajua. Amen. Wewe uliookoka unajua kile kinachokwenda kutokea. Amen. Maandiko yanatueleza kwamba Yesu atakuja kutoka mbinguni. Parapanda itakapolia, malaika mkuu atapiga parapanda, na hiyo parapanda itasikika kwa watu waliomngojea Bwana, wale waliokufa katika Kristo Yesu, waliokufa wakiwa wameokoka, waliokufa wakiwa waaminifu, waliokufa wakiwa katika maisha ya utakatifu, watanyakuliwa kwanza. Na sisi tulio hai sasa, sijui kama utakuwa hai ama mimi nitakuwa hai. Kama anakuja leo, niko hai na wewe uko hai, tutaungana pamoja nao na watatuona. Wale wasiookoka watatuona tukipaa. Kumuona mwanadamu ambaye unatembea leo hii duniani unapaa ni jambo la ajabu, ni jambo la kushangaza. Na maandiko yanasema kwamba tutapewa miili mipya. Hii miili tulio nayo sasa, tulioivaa sasa, haitaenda, haina uwezo wa kwenda kule kukaa na Yesu. Tutabadilishwa kupewa miili mingine mipya yenye utukufu, isiyougua, isiyoharibika. Tutaungana pamoja na hao waliofufuka, tutakutana mawinguni, tutamlaki Bwana Yesu mawinguni. Mungu wetu asifiwe. Nataka nizungumze mambo hapa juu ya kufufuka na juu ya unyakuo. Mungu wetu asifiwe. Sitasoma maandiko mengi kwa sababu muda wangu ni mfupi. Ningekuonyesha maandiko, tungepita kwenye maandiko hayo, ili andiko nililolisoma linatosha, lakini kupe maelezo. Tutakapofufuliwa, watakapofufuliwa wale waliokufa katika Bwana Yesu, na sisi tukaungana nao tuliookoka, na tuliookoka ni wale ambao wanatembea katika Bwana, wanatembea katika utakatifu. Nimekuuliza nikasema, hivi ninyi nyote mnahudhuria ibada za katikati? Nikaona kuna hali ya kusita, kuna kuvunja maagano, na pengine mtu hajasafiri wala hana shughuli za, hana sababu yoyote ya kumfanya asije kwenye ibada, lakini anavunja maagano tu, anasema nitakwenda siku nyingine.
Lakini tunatakiwa mtu wa Mungu uliyeokoka, unatakiwa kuwa mtu mwenye kuyashika maagano, mwenye kutunza muda wa Mungu, mwenye kusimama katika kweli, mwenye kutenda haki katika mambo yote. Hao ndio watakaonyakuliwa na Bwana Yesu. Baada tutakapokutana mawinguni, tutaenda, hatutarudi duniani, na Yesu hatakanyaga duniani. Tutamlaki pale mawinguni, au atatulaki pale mawinguni, alafu tutaondoka kwenda sehemu inayoitwa paradiso, peponi, na tutakaa miaka 7. Mungu wetu asifiwe. Kile kipindi cha miaka 7, kumbuka miaka 7 watakatifu tuko mbinguni, tuko paradiso, tunasherehekea harusi ya mwana kondoo. Lakini duniani kipindi hicho hicho cha miaka 7 maisha yatakuwa yanaendelea, maisha yatakuwa yanaendelea, na ni kipindi hicho ambacho mpinga Kristo atafunuliwa. Sasa hivi maandiko yanasema mpinga Kristo hajafunuliwa, haijulikani kwamba ni nani, lakini tunajua ya kwamba ni mwanadamu, hajafunuliwa. Lakini baada ya unyakuo atafunuliwa, atajulikana ya kwamba ni nani. Na maandiko yanatueleza katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba katika dunia wakati maisha yanaendelea, mpinga Kristo atakuwa ataunda serikali moja ya ulimwengu wote mzima. Kutakuwepo na pesa, fedha ya aina moja ulimwenguni kote. Kutakuwepo na dini moja. Calvary haitakuwepo, Pentecost haitakuwepo, RC haitakuwepo. Haya madhehebu yote unayoyaona hayatakuwepo, atayakataa. Ataunda dini, anakwenda kuunda dini yake ambayo watu wote watakaokuwa wamebaki wataabudu kwa namna moja. Lakini sasa kuna wale waliokuwa wameokoka ambao hawakwenda vizuri pamoja na Bwana, watakuwa wamebaki pamoja na taifa la Israeli ambalo mpaka sasa wanasema kwamba wanamsubiri Masihi, hajaja bado. Kwa hiyo watafanya mkataba na mpinga Kristo wakifikiri ya kwamba ndiye Masihi amekuja sasa. Na huyo mpinga Kristo atakuwa mwanasiasa aliyebobea katika siasa, atakuwa ni mtu msemaji mzuri sana, atakuwa ni mwanauchumi mwenye hali ya kushawishi, mwenye maneno ya kushawishi. Katika kipindi cha miaka 3.5, ile miaka 7 inagawanywa katika mara mbili. Kuna kipindi cha miaka 3.5 ya kwanza, alafu na kipindi cha miaka 3.5 cha pili. Ukichukua miaka 3.5 na miaka mingine 3.5 ya kipindi cha pili, ukijumlisha pamoja unapata miaka 7. Sasa Biblia inayasema, inayataja matukio ambayo yatafanyika katika kipindi cha miaka 3.5 ya kwanza na matukio yatakayofanyika katika kipindi cha pili cha miaka 3.5. Alafu kutakuwepo na mapigo, kutakuwepo na mapigo mbalimbali. Biblia inazungumza, ukisoma kitabu cha Ufunuo inasema, inazungumza habari za vitasa 7, baragumu 7, bakuli 7 zinaachiliwa. Hayo ni mapigo yanaachiliwa kwa wanadamu ambao wamemkataa Yesu leo, ambao wametembea katika hali ya uzembe, na mtu kama alikuwa ameokoka akabaki hapo, ataokoka kwa damu yake. Leo hii mpinga Kristo hajaonekana bado, kwa sababu maandiko yanasema yuko azuiaye. Haleluya! Yuko azuiaye. Azuiaye ni nani? Ni kanisa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Kanisa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametumwa kwetu akae ndani yetu, atufundishe, atuongoze, atuelekeze, atutie nguvu. Kazi zote anazozifanya Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa hiyo kipindi hicho, kwa wale waliobaki, waliomkataa Yesu, ambao tunahubiri habari zao, tunahubiri habari za Yesu, lakini wamekataa, hawataki kuokoka. Au pengine mtu ameokoka lakini bado anajichanganya na maisha ya dunia hii, anajichanganya na imani potofu. Biblia ipo, maandiko yapo, lakini anayaacha maandiko, anafuata imani za kupotosha. Na nimewaambia kwamba roho ya mpinga Kristo, pamoja na kwamba hajafunuliwa, lakini maandiko yanasema wazi ya kwamba roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa, inatenda kazi hata sasa. Na dalili hizi zote zimeelezwa wazi kwamba kutakuwepo na manabii wa uongo, watakuwepo. Leo hii manabii wa uongo wamejaa kila kona ya Tanzania. Sijui labda huku hawapo, sijui nyie Makanya labda mna bahati sana, hawapo. Lakini kule kwetu kuna watu wanauza maji, wanauza mafuta, wanawaombea watu, na pengine hata miujiza inatokea. Lakini nataka nikwambie mtumishi, mtu wa Mungu wa Makanya, dumu katika neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu aliyewekwa kuhani akufundishe, hilo lishike. Usije ukadanganyika ukafikiria kwamba upako uko kwenye maji, kwamba upako uko kwenye mafuta, kwamba upako uko kwenye chumvi, uko kwenye udongo, uko kwenye sabuni. Hiyo ni imani potofu na mafundisho potofu. Jina la Yesu linajitosheleza. Neno la Mungu lililo hai linajitosheleza. Damu ya Yesu inajitosheleza. Lakini leo hii kuna watu ambao wameokoka, wamekuwa wakienda kwa siri, wakisikia hao manabii na mitume wamefika mahali, hata haagi mzee wa kanisa, haagi mchungaji, hamwagi hata shemasi, hamwagi mtu yeyote wa kanisa. Wanaenda pole pole kwa kujificha, wananunua maji, wanaambiwa kwamba weka kwenye nyumba yako, utabarikiwa, utapata miujiza, utafanywa hivi na hivi. Pengine mwingine ni mgonjwa na akiyatumia yale maji anaona akapona, na mwingine hata hajana chochote kinachotokea. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu wa Makanya, usitishwe na miujiza. Miujiza inaweza ikawepo ya uponyaji, miujiza inaweza ikawepo hata mtu akaagiza moto ikashuka kutoka mbinguni. Sisi kule kwetu Bukoba wako waganga na wachawi ambao huwa wanatuma moto. Kuna mhaya hapa, kuna moto wanauita muyarara, moto wa kiovu. Mtu amekosana na mtu, anaenda kwa mganga wa kienyeji, Anamtumia moto. Moto unaweza ukaunguza mashuka, ukaunguza kitanda, ukaunguza magodoro, ukaunguza vitu vyote. Niliwahi kuitwa katika familia moja, walikuwa na shambulio la jinsi ya namna hiyo, lakini tulipokwenda tukaomba, ule moto haukuonekana tena. Ila ulikuwa umeunguza makochi, umeunguza magodoro, umeunguza vitanda, umeunguza nguo zao, umeunguza vyombo vya nyumbani. Kwa hiyo usitishwe kuona moto, usitishwe kuona vitu vya ajabu ajabu. Muujiza, neno muujiza ni kitu kinachoshangaza. Sasa hata shetani anaweza akafanya miujiza. Miujiza inayotoka kwa shetani ni miujiza fake. Hebu nitoke huko sasa. Nitoke huko sasa kwa sababu muda wetu ni mfupi. Mimi nasalimia. Haleluya. Amen. Nasalimia, lakini ombi langu kwa Mungu na furaha ya moyo wangu ni kuona wapendwa watakatifu wa Mungu ambao Mungu amewaleta akaweka mikononi mwa mtumishi wa Mungu Stefano. Wote tunakutana Calvary kutoka Makanya, Calvary kutoka Marugu, Calvary kutoka Dar es Salaam, tunakutana wote mbinguni. Tukutane wote mbinguni. Saa hii ni saa ya uamsho katika kanisa la Calvary, ni saa ya kufundisha mafundisho ya kweli, ni saa ya kusema kweli ya Mungu katika taifa la Tanzania. Kila Mtanzania aokolewe, kila Mtanzania aponywe. Haleluya. Nilipokuwa nakuja kutoka Bukoba, nimefika siku moja nimelala pale Arusha, kuna wapendwa wangu pale, nikaangalia nikafikiri, jamani, kanisa la Calvary hapa Arusha halipo. Nikasikia moyo wangu unauma, nikasema hapa Mungu panahitaji kanisa la Calvary hapa. Nikafika Kilimanjaro pale Moshi, nikaangalia hakuna kanisa la Calvary. Nikasema Mungu, hapa Moshi, hapa Kilimanjaro, hapa Moshi hapa linahitajika kanisa la Calvary. Watumishi wa Mungu wa Calvary tumejipanga kuihubiri kweli ya Mungu. Tunakataa mafundisho ya uongo kwa sababu tunajua wakati tulio nao ni wakati wa siku za mwisho. Unyakuo unaweza ukatokea saa yoyote, mtu asije kujuta kwamba niliokoka halafu nimebaki. Na wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto uliyeokoka, amua kukaa na Yesu, amua kutunza wokovu wako, amua kuishi maisha ya utakatifu, kusimama katika kweli. Hatujaokoka. Sikiliza, mtu atakayebaki hapa duniani wakati unyakuo umetokea, Yesu amekuja ameichukua kanisa. Maandiko yanatuonyesha wazi katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba mtu ataokoka kwa damu yake. Anaambiwa, unataka kuendelea na Yesu? Huyo Yesu unayemsema? Anasema ndiyo. Labda umesema bila kujua. Wanamuuliza tena, anasema namtaka Yesu. Nakata kidole, anaona damu. Wanamuuliza tena, unaendelea na wokovu huu wa Yesu? Anasema ndiyo. Anatoboa jicho. Wanamuuliza Yesu sasa, mkane. Wanamwambia mkane Yesu, mkatae Yesu. Anasema mimi naendelea na Yesu. Wanakata mguu. Wewe wokovu huo utaweza kuokoka kwa namna hiyo? Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, utaweza huo wa kuokoka kwa damu yako? Ikiwa watu wengi Wanashindwa leo hii wakati Roho Mtakatifu yupo, ambaye ni msaidizi, ambaye ni mwalimu, ambaye anatutia nguvu. Wakati miujiza ya Mungu ipo, mtu anaweza kwenda kukata upanga alafu mkono ukaishia hewani. Hamjawahi kusoma watu wa jinsi ya namna hiyo kwenye Biblia? Muujiza unaweza ukafanyika wakati mtu anataka kukufanyia mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Amesema hivi, sitakupungukia na wala sitakuacha hata utimilifu wa dahari. Leo Roho Mtakatifu wao ameondoka, alafu useme nitaokoka. Kuna watu wako katika wokovu, wameokoka, lakini hawaendi sawa, hawaendi sawa, ni waongo, wanadanganya, wanafanya uovu kwa siri, kwa kujificha, wakifikiri wanaoficha wanadamu, lakini huwezi ukamficha Mungu. Haleluya! Kwa hiyo nasema kila mtu uliyeokoka, kaza mwendo, shika Yesu, soma neno la Mungu sana, weka neno la Mungu moyoni mwako. Maandiko yanasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Wewe ndani ya moyo wako unaweka nini? Unaweka nini sana? Unaweka nini kwa wingi? Wengine maneno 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 maneno. Mama fulani ule umemuona alikuwa amevaa nguo hii, alikuwa amefanya hiki na hiki. Umemwona baba fulani hivi na hivi na hivi na hayo tuyaache. Maongezi yetu yawe kumhubiri Yesu. Yesu amesema, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Na mimi niko pamoja naye siku zote hata utimilifu wa dahari. Yesu amesema namna hiyo, ametupa kazi ya kufanya. Mungu wetu asifiwe. Sasa mtu atakayebaki, mwingine anaweza akasema, ngoja mimi Yesu akishanyakua kanisa, mimi nikibaki nitakazana kabisa, yaani hapo sitafanya mchezo kabisa. Wewe unajidanganya. Kanisa limeondoka, limeondoka, na mateso yanaanza duniani. Kama ingelikuwa ni semina, ningepita katika maandiko yale kakuonyesha mapigo yale ya vitasa saba, hayo mabakuli saba, hizo baragumu saba, ukaona kipindi cha miaka 3.5 shida itakayokuwa duniani. Na maandiko yanasema mtu hatanunua wala kuuza bila kuwa na namba ya mpinga Kristo, yaani namba 666 usoni au kwenye kiganja. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kumiliki nyumba. Leo sina nyumba, unasema ni nyumba yangu, ni nyumba yangu. Lakini mpinga Kristo akishafunuliwa, sheria zinaanza kufanyika. Ni sheria hizo zinafanyika ulimwenguni kote. Sasa hivi roho ya mpinga Kristo inafanya kazi, na mpinga Kristo anaandaliwa, anawekewa mazingira. Sikiliza, kwenye nyumba zenu kuna namba. Hayo tuyaseme pole pole, zipo. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuwa hajulikani anaishi wapi. Ni maandalizi, ni maandalizi katika namna zote mbili, kwa uzuri na kwa ubaya. Kwa uzuri, kujua mahali mtu anapoishi, kuelekeza kwamba ninaishi nyumba 58, utaenda kwa urahisi, utafika. Lakini nyuma yake kuna lengo lingine. Wote si mna namba za NIDA eh? Unajulikana unafanya nini, kazi zako zinajulikana. Si tulihesabiwa wote, wanajua unazalisha nini. Kwa hiyo hakutakuwepo mtu anayekwepa.
Hakuna mtu atakayemiliki nyumba au shamba au biashara yoyote bila kuwa na namba ya 666 ya mpinga Kristo. Na maandiko yanasema ole wake yule atakayekuwa amepata ile namba, hatasamehewa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Hakuna msamaha. Ningeweza kusema mambo mengi ambayo yako yanaingia katika maandalizi, na mmesikia tetesi hizo za kuunda dini moja. Wangapi mmeshasikia? Yaani Muislamu umo umo, Mkristo umo umo, Msabato umo umo, Jehovah Witness umo umo, yaani dini zote, na ile dini ya kuabudu mizimu nayo ni dini, nayo iko mle mle. Kwa hiyo wote mnaabudu, hiyo itasimamiwa na mpinga Kristo. Wataabudu kwa namna moja. Sasa atakayekataa kwamba mimi ninakwenda kuanzisha kanisa langu mahali fulani, tutakuwa tunakusanyika kwenye mti, hutaruhusiwa. Kwa hiyo wapendwa, kanisa liangalie hilo na uhakikishe ya kwamba umesimama vizuri pamoja na Yesu. Usimame katika utakatifu, tembea katika utakatifu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Uyajue mapenzi ya Mungu, uyafanye mapenzi ya Mungu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati kanisa limenyakuliwa, tuko mbinguni, sisi tuko kwenye sherehe ya mwana kondoo. Kipindi cha miaka 7 tuko kwenye sherehe ya mwana kondoo, tunasherehekea. Na duniani kuna mateso, lakini kwa taifa la Israeli watapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwepo kwa Israeli tu peke yake, kwa sababu Mungu alilichagua taifa la Israeli kujidhihirisha kwalo. Kwa hiyo watakuwa na sehemu wataokolewa. Na mpinga Kristo atakapodhihirishwa, kile kipindi cha miaka 3.5 watakuwa wamefanya mkataba na mpinga Kristo, wakijua kwamba huyu ndiye Masihi waliyemngojea. Lakini kadri watakavyokuwa wakiendelea, huyo mpinga Kristo atataka kuabudiwa katika hekalu, atajifanya kuwa kama Mungu. Na ndiyo unasikia lile chukizo la uharibifu tunalolisoma, chukizo la uharibifu. Atafanya vitu vibaya, ndipo atakapogundua Wayahudi kwamba huyu kumbe sio Masihi tuliyemngojea. Kwa hiyo wataanza vita, watamkataa, watavunja mkataba. Sasa vita itaanza. Sasa sitaeleza mambo hayo yote itakavyokuwa, lakini unatakiwa ujue. Na baada ya kipindi kile cha miaka 7 tukiwa pamoja na Yesu kule mbinguni, wateule wote waliookoka, tuliotembea katika utakatifu, na wale waliofufuliwa, waliokufa katika Bwana, katika vipindi vyote, katika kipindi cha Agano la Kale na katika kipindi cha Agano Jipya, watakatifu wote tutarudi baada ya miaka 7, tutarudi duniani pamoja na Yesu kuja kutawala duniani miaka 1000. Haleluya! Na wakati huo tunarudi kipindi hicho cha miaka 3.5, mwishoni mwa kipindi cha miaka 3.5, wakati Yesu anarudi, shetani atafungwa kuzimu. Dunia yote katika utawala wa Yesu kutakuwepo na amani duniani, ili ahadi zote za Mungu ambazo zimeahidiwa katika maandiko zitimie. Ndipo wanasema, maandiko yanasema, ukisoma katika Danieli anasema hata simba atakula manyasi, nyoka, yani watoto watacheza karibu na nyoka, lakini hata wagonga.
Haya yote ambayo tunaona yanatokea, simba kumla mtu au kumla mnyama mwenzake au nyoka kumgonga mwanadamu, haya yote yalitokea kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilipoingia duniani kukawepo na uadui kwa kila kitu. Lakini Yesu anaporudi katika kipindi cha miaka 1000 kutakuwepo na amani duniani. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Na wakati huo sisi tutakapokuwa tumerudi duniani, ile miaka 1000 hakuna cha kuzaa. Haleluya. Hakuna cha huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, hakipo, kwa sababu tuna miili mipya ambayo sio ya kuzaa, ambayo sio ya kuumwa, hakuna magonjwa. Lakini katika kipindi kile cha miaka 3.5 kile cha kwanza, wale walioko duniani waliobaki wenye dhambi watakuwa wanazaa. Kuna kizazi ambacho kitakuwepo, na kuna watu ambao walibaki bila kumwamini Yesu, walibaki wakati wa unyakuo. Kuna watakaookoka, lakini maandiko yanasema ni kwa damu yao. Amen. Lakini hiyo nafasi mimi kwa kweli sitaki uingie huko. Wewe uingie katika nafasi ya unyakuo wa kwanza. Huo unyakuo ndipo uingie hapo, kwa sababu ukisubiri ya kwamba nitaokoka kwa damu yangu ni ngumu. Kuna watu hawataweza, na walikuwa wameokoka kweli, waliokoka kweli kabla Yesu hajarudi, walihubiri Injili, walifanya mambo makubwa haya na haya, na pengine hata Yesu aliwatumia kutenda miujiza. Wengine waliombea wagonjwa wakapona, walihubiri watu wakaokoka, walifanya mambo mengi makubwa, lakini kwa sababu ya kutokuwa makini kutembea na Yesu wakabaki. Hao itakuwa shida kubwa sana. Wataokoka kwa damu yao, na wengine hawataweza, wataenda jehanamu hivi hivi wakiona. Na ile baada ya miaka 1000, kuna vitu vingi vya kueleza hapo kwenye miaka 1000. Hiyo miaka 1000 mwishoni mwa kipindi cha pili cha miaka 7.5 ile ya kukamilisha kipindi cha pili, shetani atafunguliwa kutoka kuzimu. Ningekusomea maandiko lakini hatuna muda wa kusoma maandiko kwa sababu muda wetu kwa mfupi. Shetani atafunguliwa na ndipo kutafanyika vita kushambulia ile kambi ya watakatifu Yerusalemu, ambapo Yesu anatawala pamoja na watakatifu. Tuko pale, na maandiko yanasema Yesu ataagiza moto kutoka mbinguni ukayalamba majeshi yote ya mataifa wote, na ndipo hapo sasa kutafanyika hukumu, hukumu kwa wenye dhambi. Hapo kumbuka kipindi ambacho kuna jambo nilikuwa nimeliacha, kile kipindi cha kufufuliwa, wakati Yesu anarudi, wale waliokufa bila kuokoka, bila kuishi maisha ya utakatifu hawatafufuka, watabaki kuzimu. Na kuzimu, wapendwa, sio sehemu nzuri, ni sehemu mbaya. Leo hii mtu anapookoka, anapokufa bila wokovu, anapokufa bila utakatifu, roho yake inakwenda kuzimu. Sasa hao Yesu atakapokuja hawatafufuka, watakuja kufufuka baada ya miaka 1000 kwa ajili ya hukumu, ili kutupwa kwenye ziwa la moto. Na maandiko yanasema ndipo kutakuwa kiberiti na moto. Mungu wetu asifiwe. Nimezungumza maneno machache, nisikuchoshe sana, lakini haya yanaweza yakakukumbusha kitu cha kufanya katika maisha yako na maamuzi yako ya wokovu. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu ametupa watumishi wa Mungu hawa, makuhani hawa, tuwasikilize, Kile wanachofundishwa wanachowafundisha mshike. Hudhuria ibada zote, uwe mtu wa kumwomba Mungu, uwe mtu wa kusoma maandiko na kuwa mtendaji wa neno. Mungu wetu asifiwe. Usiwe msikiaji wa neno, neno likahubiriwa alafu wewe unakuwa msikiaji tu, lakini hulitendei kazi lile neno. Huyu mtendaji wa neno. Mama, baba, uwe mtendaji wa neno. Haleluya. Baada ya kusema hayo machache, naamini utakuwa mwombaji. Omba, omba. Kuna watu wameokoka halafu wanawaendea wachungaji. Oh, mchungaji, mimi mchawi amekuja amenichanja, ona mchawi anakuchanjaje chale wakati umeokoka? Wewe umeokoka, unakuwa na hofu na mchawi. Oh, fulani ni mchawi, ataniroga, maana yake wokovu wako ni hafifu, wokovu wako hauna msimamo. Lakini mimi ninaamini mtu aliyeokoka hawezi kurogwa, harogeki, achanjwi chale. Hata mchawi akiokota nyayo zako eti anaenda kukuroga, hawezi, atapigwa yeye mwenyewe. Mtu aliyeokoka anakuwa tishio kwa shetani. Sisi tuliookoka tunatakiwa kutembea vifua mbele, vifua mbele kabisa, vifua mbele, maana unaamini Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Tena amekupa hata amri, amesema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui shetani, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Sasa ni mtu gani analeta ushuhuda? Unajua shetani mchawi ameniroga. Huwezi ukaroga ukiwa na Yesu. Never. Basi Mungu awabariki sana. Naomba tusimame, tumshukuru Mungu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, mambo yote unayaweza.
Unaweza
Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana,
mambo yote unayaweza.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, mambo yote unayaweza.
Unaweza
Unaweza Bwana, unaweza mambo yote
unayaweza.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, mambo yote unayaweza.
Unaweza
Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Mambo yote.
Katika jioni ya leo, mwambie Bwana, umesikia neno lake, unajiandaa vipi kujiweka tayari katika ujio wa Yesu anaporudi kwenda kulinyakua kanisa, anapokuja kulinyakua kanisa, umejiandaa vipi? Mwambie Bwana, ninajiandaa, nitaishi maisha ya utakatifu, nitasoma neno la Mungu, sitavunja maagano, nitashika, nitakuwa mwaminifu siku zote za maisha yangu, maana kurudi kwako kumekaribia. Dalili zimeonyesha, mambo matukio mbalimbali yameonyeshwa, yapo yanaendelea kutokea katika dunia hii, nami nimetambua, najiweka.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie akutie nguvu, mwambie akuishe, uishe kwa jina la Yesu, uishe kwa neno la Mungu.
Baba Mungu, wewe ni Mungu wa neema yako katika neema yako.
Roho Mtakatifu akuishe kwa neno la Mungu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme. Bwana Yesu, kuta zote zimekaribia, dalili zote zimeonekana. Ee Bwana wa mabwana, ukawasema katika wale wanawali watano na wale wanawali wengine watano waliokuwa wapumbavu, wale waliokuwa tayari ndio waliomlaki Bwana, wale waliokuwa werevu ndio waliomlaki Bwana. Ndani ya moyo wako akili ya kimungu ndio iingie ndani yako, akili ya kimungu ndio iingie ndani yako, hekima, maarifa na ufahamu wa kimungu ndio iingie ndani yako, ujue kuyatambua majira. Saa tuliyo nayo, wakati tulio nao ni wa namna gani? Ni wa namna gani? Hali ya mapotosho na udanganyifu unaopita katika dunia, achana nao. Mwamini Yesu, litumaini jina lake, liamini neno lake, damu yake ina nguvu, jina lake linaweza. Ndiyo jina pekee tulilopewa chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, jina la Yesu. Asante Yesu. Rabosha rindo ya rabasakaya lango rabakateki. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Baba, asante, ninakushukuru kwa wema wako. Baba, ninakushukuru kwa neema, ninakushukuru kwa neno lako. Asante Roho Mtakatifu, unawahudumia watu wako saa hii katika jina la Yesu. Amen.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kuna ushuhuda mmoja niliusikia kwa mtumishi mmoja, alikuwa na mwenzake pale Somalia. Sasa wakawa wametoroka kwenye mji wakikimbia wale wanaowatafuta ili waikane imani. Sasa yule mtumishi wakati wako kule porini, wakawa wanaingia mjini usiku, wanaingia kwenye mabeseni ya vyakula vichafu, wanachukua viporo, wanarudi porini. Sasa wakati wako kule porini, huyo mtumishi akamwambia mwenzake, naomba niende nikajisaidie. Kwa hiyo akaenda kujisaidia. Alivyorudi akamkuta mwenzake amekatwa mikono, amekatwa miguu, damu inamwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo akamwambia mwenzake kwamba, akamuita Adam Haji, mimi nakufa lakini nakufa na Yesu, nisikukose mbinguni. Mgeukie mwenzako mwambie nisikukose mbinguni. Baba Askofu, nakushukuru sana kwa ujumbe mzuri wa wakati kwa ajili ya kulitengeneza kanisa. Amina. Waliokuwepo Jumapili wanakumbuka Mungu aliniambia nitengenezee kanisa linaloenda mbinguni. Amen.
Amen.
Na ukijiangalia hauendi. Maagano yanakufunga, hauendi mbinguni. Mungu atusaidie. Mimi nitaenda mbinguni. Amina. Yaani mimi nimemwambia Yesu kwamba ukiona nakengeuka kesho, leo ni uwe niende mbinguni. Kwa hiyo ukiona nimekufa haraka jua nimeenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ni hasara. Jamani, ni hasara. Yaani ukose mbingu ni yaani katika hasara kubwa Hiyo ione ni hasara. Kukosa mbingu ni hasara. Twende tukamtolee Mungu tumalize ibada. Karibuni praise kwa ajili ya wimbo tunapoenda kumtolea Mungu. Baba yetu, tunakushukuru kwa muda huu ambao tunakuja mbele zako kutolea. Tunaomba ukazibariki sadaka zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen.
Amen.
Karibuni waimbaji.
Utukufu apewe Bwana, na heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umetukuka na sifa. Utukufu apewe Bwana, na heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umetukuka na sifa. Utukufu apewe Bwana, na heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umetukuka na sifa.
Sijabeba sadaka.
Heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umetukuka.